Msimamizi mkuu wa taasisi ya Elbait and Ulma Group, Haijati Esha Idarus Hassani, amesema uwepo miundombinu bora ya elimu katika jimbo la Micheweni imechangia ongezeko la ufaulu wa wanafunzi wa skuli za msingi katika jimbo hilo kwa mwaka 2024. Akizungumza kwenye hafla kwa wazawadia wanafunzi waliofaulu michipuo kutoka skuli zilizomo katika jimbo la Micheweni, Haijati Esha amesema ufaulu huo umechangiwa na uwepo wa miundombinu mizuri pamoja na ushirikiano wa wazazi na walimu.
Kuwapongeza wazazi. Wazazi ndio wanastahiki pongezi kubwa, kisha walimu wao, walimu wa watoto wao. Mzazi ana jukumu kubwa, lakini mwalimu ana hima zaidi, kwa sababu haya yote leo ni matunda ya walimu. Walimu pongezeni sana, umefanya kazi kubwa sana, ambayo hii yatakana kila mzazi atoe shukurani kubwa sana kwa mwalimu aliyomsomesha mtoto wake.
Mwakilishi wa jimbo la Micheweni Shamata Shame Hamisi, ambaye ndiye aliyeandaa hafla hiyo, amesema utoaji wa zawadi hizo ni sehemu ya kutoa hamasa kwa wanafunzi kufanya vizuri kwenye masomo yao.
Kwamba moja katika hamasa kubwa tumeifanya, tulisema kwamba wanafunzi wetu watakaofanya vizuri katika jimbo letu tutakuwa tukiwazawadia, aidha tukiwa nacho aidha tusipokuwa nacho. Tulisema tutafuta jitihada mbalimbali tuweze kufanikisha shughuli kama hizi. Kwa hiyo shughuli hii ambayo ya leo, nataka nikwambie mgeni rasmi, ni mwendelezo wa ahadi ambazo tuliziweka ama niliziweka mimi na wenzangu katika jimbo hili la Micheweni.
Kuna shughuli kama hizi ambazo kwamba pia zitaendelea kuweza kuwahamasisha wazazi na wanafunzi na jamii kwa ujumla kuona kwamba na sisi katika jamii zetu kuna taaluma mbalimbali ambazo tunatakiwa kuzisoma, na mwanzo wake au uhamasishaji wake ndio kama huu.
Mweupe tena mzuri sana, lakini mwisho wake unakuwa wafuria. Nafasi ndio ipata ya mchipuo, na waomba tuendelee na pale 12, basi mwezeni yenu mliofanya. Walimu wenu wana juhudi iliyo kubwa, wazazi wenu wana juhudi iliyo kubwa. Bila elimu hakuna ambacho kwa kitaendelea.
Jumla wanafunzi 142 kutoka skuli za msingi katika jimbo la Micheweni wamefaulu kuendelea na masomo kidato cha kwanza katika skuli mbalimbali, ambapo kati yao 69 ni wanawake na wanaume ni 73.